Si amfungua mswahafu nu mesoma maliza, sadaqallahu alazim. Je, yafaa au haifai? Bila shaka kufaa yafaa, kwa sababu wewe hukufanya hili ila ni kwa ajili ya kuonesha nini? Heshima. Na wengi ukikusikia watu kukataa haifai, haifai, henda kabusu mahala kufai kubusiwa. Aloelewa ameelewa. Wewe si kule kubusu huku umeheshimu, wewe utakwenda kuheshimu kwingine. Heshimu Qurani. Ona sisi tumezoea hata mtu akiona gombo tini alikiliinua mwanzo fanya nini? Ulibusu. Heshima. Unajua heshima ni kukuzwa kwenye heshima, basi utaheshimu. Sasa wewe umeona Qurani namna hii umemaliza kusoma, watu wamezoea ukimaliza kusoma waibusu ile Qurani, waishumu nini? Ihtiram, kuheshimu ile Qurani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na tunataka watoto tuwaoneshe, tuwafunde na kuwapa mafundisho ya kuweza kuheshimu Qurani. Yo miswahafu, utaona mtoto ameutukua mswahafu enda hey, we namna gani? Kwa sababu hayaona watu wakiutukuza ule mswahafu hali yake. Mswahafu atakaopewe heshima. Na si jamani, nitaka niwaambie kitu kimoja. Si miswahafu haitukulii ni kinga. Ukamwona mtu ameweka kipembe cha nyumba huko ati jini asiingie, kaeka kipembe kingine jini asiingie, bata kuingilia hapo hapo. Miswahafu hutukuliwa kwa kusomwa, sio kwa kuwekwa ni kinga. Ukaweza we keti chumba cha miswahafu haswa, ikiwa wewe si mtu wa Qur'ani, jini atakuingilia hoko hoko. Wallahi kuna watu wengine wametukua miswahafu waieshe majumbani ni ati ni kinga, na majini washambulia yao yao. Naam.